Salama. Mikulu, habari ya nchi hii? Ehe.
Utaanza kukutana na watumishi kwanza, utawaona na kuwafahamu, alafu tutaingia
Ehe. Okay. Ehe. Wazima?
Tuanze hapo.
Kaka, salama.
Salama mheshimiwa.
Habari ya kwako?
Nzuri, karibu sana.
Habari ya nchi hii?
Salama, karibu sana.
Ehe.
Mlinzi makao makuu.
Kwa heshima na taadhima, karibu
Asante, asante.
Hawa Mrisho Mama
sana mheshimiwa.
Ehe, asante, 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 nashukuru.
Wenga msafi.
Nashukuru, nashukuru, asante sana.
Karibu ofisini mheshimiwa.
Ehe.
Kayanga katibu wa Bavicha.
Habari ya toka wiki iliyopita.
Salama kabisa, karibu mwenyekiti.
Ehe. Mwenyekiti, habari ya kwako kaka? Salama. We yale makaratasi umerekebisha? Kaka, salama. Aha. Ah, anko.
Nia
Ujambo. Habari ya kwako? Jamani, nisaidieni kubeba hii. Ehe, mzee Misaya. Kine hebolo. Ehe, bola toho. Kaka, salama. Nashukuru, nashukuru.
Mote ulinzi.
Wazima. Kaka, salama. Wazima.
Maxi Lugumbo ulinzi.
Ehe. Ehe.
Baba Ulinzi.
Salama. Ehe, salama. Mambo yanakwenda. Mambo yanakwenda.
Usmani dereva.
Wewe.
Ramadhani Simba.
Wewe kaka, salama.
Mudi.
Na huyu
Mudi.
huyu ni Sheikh Bwana Mahali.
Francis.
Huyu yule jamaa yako.
Imel.
Ujambo, habari ya hapa? Habari ya toka wiki iliyopita. Asante, asante, asante. Kaka, salama. Ehe. Jambo mami. Ehe, kaka salama. Jamani, wengine wazima huko? Huko kwema? Ehe. Na nyie kwema?
Nyau.
Kaka kwema? Habari ya hapa?
Sasa tutaingia ndani kwanza nikuonyeshe
Haya, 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 haya.
tena na viongozi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa na waheshimiwa viongozi, karibu kwenye ofisi ya Mwenyekiti Taifa. Ofisi hii utaitumia kwa muda mpaka pale tutakapokamilisha matengenezo ya ofisi nyingine juu, kama utaamua kuhamia juu, kwa sababu jengo hili la makao makuu ya chama lina wing mbili. Kuna wing ya upande wa ofisi ya katibu mkuu na kuna wing ya upande wa ofisi ya mwenyekiti taifa. Kama mnavyojua, tumekuwa tukihamia katika ofisi hii awamu kwa awamu. Wing ya upande wa mwenyekiti taifa ambayo iko juu ghorofani bado hatujahamia kwa ukamilifu. Kwa katika kipindi hiki cha mpito, tumemkabidhi mwenyekiti wa chama taifa ofisi hii ambayo ataendelea kuitumia mpaka pale atakapoamua kuhamia katika ofisi iliyoko juu ghorofani itakapokamilika.
Hiyo itakapokamilika.
Itakapokamilika, na kama utaamua kuhamia juu ghorofani, ukipenda kuhamia juu ghorofani,
Ikishakamilika, si ndio utaratibu unasema niende juu?
bila shaka, bila shaka utatuvumilia kwamba kuna joto kidogo, sababu kuna shida ya umeme.
Haina shida.
Umeona mafundi wa TANESCO hapo wanashughulikia. Naamini baada ya dakika chache watakuwa wameitatua. Kwa mvumilie joto kidogo wakati tunaendelea na zoezi hili.
Sawa sawa.
Kwanza ni kukabidhi faili. Ofisi hii ina mafaili mbalimbali ya idara mbalimbali, ya kurugenzi mbalimbali, lakini kuna faili maalum kabisa la mwenyekiti wa chama taifa. Naamini utalifungua katika hatua ya baadaye, lakini correspondence zote, kikija chochote kile, kwa mujibu wa taratibu za chama, mawasiliano yote ya kiofisi yanapitia kwa katibu mkuu wa chama, lakini zipo barua mahususi au mawasiliano mahususi ambayo yanakwenda moja kwa moja kwa mwenyekiti, basi yanaingia kwenye faili hili.
Sawa sawa.
Ukilipitia utaona mawasiliano ya nyuma, utaweza kufahamu pa kuanzia. Pili ni kukabidhi taarifa ya utendaji ya chama ya miaka 5 iliyopita. Itakupa picha katika kipindi hiki cha miaka 5, kazi zipi zimefanyika, yapi bado, rasilimali, mali na kadhalika, utapata katika taarifa hii ya utendaji ya miaka 5. Tatu ni kukabidhi kabrasha hili la ripoti maalumu ya kamati kuu mara baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 tulipofanya uamuzi wa kutokuchukua ruzuku, tulikaa kipindi cha mpito bila kuchukua ruzuku. Lakini baadaye tulipofanya uamuzi wa kuchukua ruzuku, tuliunda kamati maalum ya kamati kuu, ikakusanya maoni na ikaandaa mapendekezo kuhusiana na secretariat, Ni namna gani twende mbele kuhusu mgawanyo wa rasilimali. Kamati ambayo ndio ilikuja vile vile na mapendekezo, kwa pamoja tukafanya maamuzi kwenye kamati kuu ikiwemo kununua jengo hili. Sasa hii ripoti itakupa details katika mgawanyo wetu wa ruzuku ya shilingi milioni 107. Itakukumbusha tu formula ambayo tuliipanga, taratibu za masuala ya mgawanyo na mambo mengine yanayohusiana na management katika eneo hilo. Kwa hii ni taarifa ya nyaraka ya tatu ambayo naomba nikupatie. Tatu ni kukabidhi taarifa za fedha zilizokaguliwa na CAG katika kipindi cha miaka mitano hii iliyopita. Taarifa ya mwaka wa fedha unaoishia tarehe 20 mwezi Juni mwaka 2020, taarifa ya fedha ya mwaka unaoishia 2021 mwezi Juni, taarifa ya fedha ya mwaka unaoishia 2022 mwezi Juni, taarifa ya fedha ya mwaka unaoishia 2023 mwezi Juni, pamoja na taarifa ambayo sasa hivi ndio mchakato wa ukaguzi unaendelea kukamilishwa. Taarifa hii zitakupa sio tu financial statements, lakini zitakupa vile vile maelezo kuhusiana na hali yetu kuhusiana na mapato, hali yetu kuhusiana na matumizi na hata kuhusiana na rasilimali za chama.
Hali yetu kiafya.
Naamini hali yetu kiafya. Naamini baada ya makabidhiano ya nyaraka hizi chache kwa muktasari, zipo nyaraka nyingine ambazo ukitakapomaliza kuzungumza hapa na utakapomaliza kuzungumza na waandishi wa habari, tutakuandalia vile vile uzipitie, ikiwemo Human Resource Policy ya chama ili kujua masuala ya rasilimali watu na utumishi katika makao makuu ya chama kwa ujumla, lakini pili, financial policy ambayo itakueleza na kuelekeza kuhusiana na taratibu nzima za masuala ya usimamizi wa fedha na sera ya fedha katika makao makuu ya chama. Kama utahitaji vile vile nyaraka yoyote nyingine, kuwa huru wakati wowote, kwa sababu sasa ofisi ni ya kwako. Ukituita tu, ukiagiza, utapitia, tutaweza kushauriana na mambo kama hayo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu tena kwa mara nyingine tena.
Nashukuru sana, nashukuru sana katibu.
Naamini karibu sana.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Bara.
Asante sana. Asante sana. Karibu.
Nashukuru sana.
Niwakaribishe vile vile mwenyekiti wa chama upande wa Tanzania Bara Mheshimiwa John Heche, karibu sana. Na makamu mwenyekiti wa chama upande wa Tanzania Bara, na tukaribishe vile vile makamu mwenyekiti wa chama upande wa Zanzibar Mheshimiwa Saidi.